بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة ولا يزال الرجل يصدق حتى يكتب عند الله صديقا. الحديث. Tukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumsalia na kumsalimu mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nahmaduhu subhanahu wa ta'ala alladhi yassara lana hadha al-liqa wa nas'aluhu an yaj'ala hadha al-liqa mubarakan maymuna wa an yaj'ala ma natadhakaru bihi mubaraka wa an yataqabbalahu innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala aliyewafikisha mkutano huu baina ya al-ikhwan, baina ya ndugu katika imani. Kwa hakika ni neema kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye huunganisha watu kwa fadhila zake na neema zake, wajudihi wa karamihi, si kwa lingine. Tulikuwa hatujuani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akataka tujuane, tufahamiane, tukafahamiana. Kipo ambacho kinatuunganisha nao ni Uislamu sahihi sambamba na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya salaf. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kushukuriwa shukurani zisizo na kikomo, na tuna haja ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila siku ambayo jua litachomoza na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake ambazo ziko nyingi. Na baada ya haya ambayo nimeyasema, kama alivyosema shekhe wangu hapa Al-Asyuti hafidhahu Allah ta'ala, kweli sitakuwa na maneno mengi insha Allah ta'ala, lakini namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na ukarimu wake, judihi wa ihsanihi, ajalie haya machache ambayo tutazungumza yawe ni maneno ya sawa, lakini pia yawe ni sababu ya kubali, lakini pia yawe ni sababu ya kunufaika sisi na kunufaika mujtamaa. Sasa hivi ndugu zangu, tunaishi katika mujtamaa ambao ni mgumu sana. Wanaofanya ibada ni wengi, wanaodhihirisha kutambua Uislamu ni wengi, lakini watu wengi hawako katika ule Uislamu sahihi, na bado watu hawataki kufuatilia Uislamu sahihi. Sasa wengine wanafanya ibada kwa nyakati tu, wengine mambo yao yakiwa mazuri wanafanya ibada, ofisini kwao pakikaa vizuri wanafanya ibada kwa wakati, mambo yakikaa vibaya hawafanyi ibada, au wakifanya ibada si kwa wakati, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala dhamman lisifati almunafiqin, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akisema vibaya sifa ya wanafiki, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf ay taraf, wako baadhi ya watu wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ukingoni, kwa maana wanafanya ibada kwa misimu, yuko mahala tu ameninginia hivi, na asabahu khairun yatma'anna bihi, anafanya ibada khairi zikiwa kwake, biashara zaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri, hajatahiniwa, kichumo kiko vizuri, basi anatulizana kwenye ibada. Na akipatwa na fitna na mitihani kwenye biashara zake, kwenye familia yake, anaacha ibada. Inqalaba ala wajhihi khasira dunya wal akhirah, huyu amepata hasara hapa duniani na akhirah. Dhalika huwa al-khusran al-mubin, hiyo ndio hasara ya wazi. Sasa tuko katika kipindi ambacho watu wengi sifatuhum kasifati almunafiqin katika jambo hili. Wengi wana sifa fulani kama za wanafiki, watafanya ibada kipindi fulani kwa sababu ya mambo ni mazuri, mambo yakiwa mabaya hafanyi ibada tena. Alikuwa asali jamaa safu ya kwanza ya pili, mambo yakiwa mazuri, mambo yakiwa mabaya anakengeuka tena, haingii msikitini kwa wakati. Kwa hiyo watu wamekosa ukweli katika yale walioyaahidi kuyasimamia katika Uislamu. Na mimi nikapewa maudhui ya kuja kuizungumza hapa, maudhui ya as-sidqu ma'a Allahi wa ma'al khalq, ni maana watu kuwa wakweli na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuwa wakweli na viumbe wenzao. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja jambo hili fi ghairi ma aya min kitabihi, katika sehemu isiyo moja, katika aya isiyo moja katika kitabu chake, akiwasifu ambao wana sifa ya as-sidqu ma'ahu tabaraka wa ta'ala, akiwasifu wale wenye sifa ya kuwa wakweli na yeye subhanahu wa ta'ala, wanayasimamia yale ambayo Allah ameagana nao kwayo, wasimamia kiukweli yale maagano ya ibada na misimamo na kufuata dini kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika baadhi ya ayat kwa sifa nzuri. Mimi nitafungua muhadhara wangu na aya ambayo katika suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala akisema katika aya ya 177, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Hii aya nitaifanyia tarjama yake kwa ikhtisari, kwa mukhtasari sana, alafu nitanukuu maneno ya maulama, nukuu kama mbili hivi insha Allah taala, alafu nitatosheka na hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, si wema kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki au magharibi. Hapa maulama wametaja faida nyingi sana, lakini za kilugha, faida za kisababu, faida za wakusudiwa na mfano wake. Wale watu wa lugha wazungumza mara nyingi laisa albirra, laisa inahitaji Ismu yake itaje habari yake. Laisa albirra, albirra hapa baadhi ya ulama kina Hamza kina Hafs wamesoma kwa nasbi kwamba laisa albirra, kwa maana ni khabari ya laisa. An tuwallu, kuna an fi tahwil almasdar wa ma ba'dahu, kwa maana yake itakuwa ni ismu yake muakhar. Laisa albirra tawliyatukum, laisa albirra, wanaka laisa albirra tawliyatukum, kwa sababu ni ismu laisa muakhar. Na baadhi yao wameisoma hii aya kwa rafi albirra, laisa albirru an tuwallu, kwa maana albirru kwa dhammi ya ra itakuwa ni ismu ya laisa na khabari yake itakuwa ni an wa ma ba'dahu fi tawili almasdar, kwa maana laisa albirru tawliyatakum, maana yake ni kwamba si wema. Sababu baadhi ya ulama wanasema Allah alikuwa anawakusudia Mayahudi na Wakristo kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia Waislamu wageuze uso wao waupeleke kwenye Al-Kaaba, wakiswali kibla chao ni Al-Kaaba, walizungumza hawa jamaa Mayahudi na Wakristo. Sasa baadhi ya ulama wanasema kwa sababu kibla cha Manasara ni mashariki na Mayahudi ni magharib, kwa hivyo akawa anawaambia laisa albirra, si wema, antuwallu wujuhakum, kaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, si wema huo. Wema au mwema ni yule ambaye anakuja hapo mbele. Na baadhi ya ulama wakasema wao walijaribu kuzungumza habari ya kwamba Waislamu wameelekea huku na mfano wake, na hata baadhi pia wanafiki wakazungumza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema hilo la kuelekeza nyuso zenu upande wa Al-Kaaba si wema pekee, bali wema au mwema ni yule ambaye atafanya na kuja hapo mbele. Walakinna albirra, wao wanasema imeondosha mudhaf. Walakinna, baadhi yao wasema dhalbir au dhulbir birru man aman, lakini mwema ni yule ambaye anatajwa hapo mbele. Na baadhi yao wakasema hapa albirra ni masdar, lakini anakusudiwa alfa'il, kwa maana ametaja masdar kwa maana ya mfanyaji, lakini albar kwa maana walakin albirra, lakini mwema, man amana billahi, kwa maana mwema, ukweli wa wema ni yule ambaye atamwamini Allah tabaraka wa taala, wal yawmil akhir, na akaiamini siku ya mwisho, wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, akaamini kitabu na manabii. Alafu haya ni mambo yanayofungamana na imanu billah na arkani za al-iman. Wa ata al-mala ala hubbihi, thamara, matunda, matunda yake sasa ya iman, natija ya imani billah na aqida aliyokuwa nayo Muislamu. Wa ata al-mala ala hubbihi, kisha akaitoa mali. Baadhi ya ulama wanasema ala hubbihi ma annahu yuhibbu hadha al-mal, pamoja na yeye anaipenda ile mali. Baadhi yao wasema ala hubbihi, akaitoa ile mali kwa anaowapenda. Wengine wakasema kutokana na yeye anapenda kutoa. Na zote ni aqwali mutaqariba wa masabbuhu wahid, mahala zinakuelekea ni pamoja. Wa ata almala ala hubbihi, na akatoa mali na hali ya yeye anaipenda ile mali, au katika hali ya kwamba atoa kwa anayempenda na akipenda kutoa, kwa maana zote. Dhawil qurba, kuwapa jamaa zake wa karibu, waliyatama, na kuwapa mayatima, walmasakina, na maskini, wabna sabili, Na kuwapa waliokatikiwa na njia, kwa maana ya wasafiri waliokatikiwa na safari, wasailin, na wale waombaji, wa fi riqab, na wale watumwa walioandikishana mikataba na mabwana zao ya kwamba watajikomboa wenyewe, wapewe msaada na mali ili wakajinasue na utumwa. Haya ni yale yaliyopatikana kwa athar ya imani billahi wal yawmil akhir wal kitabi wan nabiyyin. Baada ya mtu kuwa na msimamo sahihi, athari zilizopatikana ni kuwanufaisha wengine, alafu yeye mwenyewe akanufaika na imani billahi wal malaika wal kitabi wan nabiyyin, yeye mwenyewe wa aqama as-salata wa ata az-zakata, akaisali sala sahihi ile yenye nguzo zake na sharti zake. Maulama wanasema hii ikija wayuqimuna as-salata wa aqama as-salata, kwa maana akaisimamisha sala kwa nguzo zake na sharti zake. Kama haujui utarudi kwa walimu, nguzo za sala nzipi? Kwa hiyo ile waaqimu sala, si simamisheni tu sala, isalini sala sahihi sawa sawa na nguzo zake na sharti zake. Haujui utarudi msikitini kwa masatidha na mashaikh. Wa ata zakata, na akatoa zaka, walmufuna biahdihim, lakini baada ya hayo yanamnufaisha yeye mwenyewe akaambatanisha na kutekeleza ahadi anazowaahidi ndugu zake Waislamu. Idha ahadu, pale wanapotoa ahadi. Wasabirin, na wale wenye kusubiri, fil ba'sai, wakati wa shida na matatizo, wadharra, wakati wa madhara, wa hina albas, wakati wa qital, wa vita, wakati wa shida, hivyo hivyo. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja haya mambo kama ndiyo wema na mwema, kama alivyosema walakinnal birra, maulama wa lugha wanasema hapa hii ni masdar, asili yake takana useme lakini wema, lakini wakasema hapa ni masdar, ina maana ya albar, kwa maana alfa'il, ismu alfa'il. Lakini mwema ni yule ambaye ana sifa hizi hapa. Mwema ni yule ambaye ana sifa hizi hapa. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema ulaika alladhina sadaqu, hao wanaosifika na sifa hizo, sadaqu ay ma Allah, hao ndio wamekuwa wakweli na Allah tabaraka wa taala. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wenye kuyafanya aliyoyaamrisha Allah na wakayaacha aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya hii ndio msingi mkubwa katika kufahamu kwamba fulani ni sadiqun ma Allah, ni mkweli pamoja na Allah, na fulani si mkweli na Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu itikadi zao ni mbovu. Wako baadhi ya Waislamu itikadi zao ni za sawa, lakini hawana misimamo ya sawa ya kubaki katika dini na da'wa sahiha. Wako baadhi ya Waislamu wanaabudu kwa nyakati. Wako baadhi ya Waislamu wako kwenye dawa sahihi na akida sahiha, lakini wamepewa mtihani wa kuwa na irada wal maqasid as-sayyi'a, wakawa na nia mbaya, makusudio mabovu mabaya yanayowaharibia misimamo yao na ibada zao. Huyu amekosa sifa ya as-sidq ma Allah tabaraka wa taala. Al-Allamatu Ibn Uthaymeen rahimahullah taala anasema katika tafsiri yake, alipoitafsiri suratul Baqara, alipofika kwenye aya hii asema wa min fawaidil aya anna ma dhukira huwa haqiqatu as-sidq ma Allah. Sheikh Ibn Uthaymeen katika maulama wa ahli sunna, shahida lahu ahlu al-ilmi bi'ilmihi wa fiqhihi, maulama wameshuhudia juu ya elimu yake wakati wa uhai wake, wa baada mamatihi, Mtu akishuhudiliwa ana elimu katika uhai wake na akafa katika hali ile, falillahi darruhu. Kwa hivyo Sheikh Ibn Uthaymeen katika maulama wenye fani mbalimbali, katika fani alizokuwa nazo ni fani ya tafsiri na ulumi zake kama vile usuli tafsir na usuli fiqh, ala za elimu ya tafsiri. Anasema aya hii ina faida nyingi. Miongoni mwa faida zake, wa min fawaidil aya, miongoni mwa faida za hii aya, anna ma dhukira, hakika haya yaliyotajwa yote, huwa haqiqatu as-sidqu au huwa haqiqatu as-sidqi ma Allahi tabaraka wa taala, ndio uhalisia na ukweli wa kuwa mtu ni mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiwa na sifa hizi, basi huyu ni as-sadiqu ma Allah tabaraka wa taala, ni mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a al-khalq, na ni mkweli na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala ulaika alladhina sadaqu, kwa sababu Allah amesema hao wanaojipamba na hizo sifa hapo juu, hum alladhina sadaqu. Asema fasidquhum ma Allah haythu aqamu au haythu qamu bihadhihi al-i'tiqadat an-nafi'a, ukweli wao na Allah tabaraka wa taala ni namna wao wameyasimamia mambo haya ya kiitikadi yenye kunufaisha haya. Walakin albirra, lakini mwema, man amana billahi wal malaikati wal kitabi wan nabiin, yani aqida yake ni aqida salima sahiha, amesomeshwa itikadi. Sababu kuna baadhi ya Waislamu hawajui itikadi nini, hawajasomeshwa itikadi, wala hawajui vitabu vya itikadi ni vitabu gani vinavyozungumzia itikadi yanayofungamana na haya ambayo yametajwa, haya mambo ya kumwamini Allah, siku ya mwisho, malaika, vitabu, manabii na mengineyo yanayofungamana na al-imani billah. Sasa maulama wameandika vitabu hasa kwa ajili ya mambo haya. Kisha akasema rahimahullah ta'ala, al-imanu billahi, kwa maana haya mambo ya kiitikadi ambayo ni al-imanu billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, wa annahum aqamu as-salata, na wakweli na Allah wao huisali sala kwa nguzo zake na sharti zake, wa atau zaka, na wanatoa zaka katika mali zao, wa badhalu almahbuba fi hadhihi aljihad, na wakatoa wanavyovipenda kuvielekeza sehemu hizi kwenye jihadi, kuwapa maskini, mafukara, waombaji, arriqab na wengine. Anayetoa mali yake aliyopewa na Allah na akatambua kwamba mali ina haki yake kwenye dini ya Allah, mali si ya kwake tu, bali wanahitaji maskini na wengine waliotajwa hapa, alafu akatumia yeye na ahli zake, huyo akafanya haya kuyaelekeza kwa hawa waliotajwa hapa, huyu ni as-sadiqu ma Allah. Kisha akasema wa amma sidquhum ma al-khalq, ama ukweli wao na viumbe, yadkhulu fi qawlihi, inaingia ukweli wao katika kauli yake tabaraka wa taala, walmufuna biahdihim idha ahadu, na wao hutekeleza ahadi zao wanapoahidi. Kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu wanaahidi, akifika nyumbani anakengeuka, anakwenda kinyume. Wako baadhi ya watu waahidi kufanya kheri kwenye dini, mtu anaahidi atatoa fi sabilillahi, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Wako baadhi yao walimwahidi Allah, waliishi katika mazingira magumu, hawana biashara, hawana mali, akaunti zao hazisomi. Mwingine alikuwa hana hata akaunti, baadaye akafungua akaunti sawa sawa ya M-Pesa na akaunti ya bank. Walimwahidi Allah kabla, mimi siku nikipata bana, wallahi nitakuja kutoa, watu wanichezee dini bwana. Lakini Allah tabaraka wa taala alipowapa katika fadhila zake, falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, wakafanya ubakhili. Akaanza kuwaza tena, sasa nikitoa Hii 1000 singenisaidia mimi kwenye upande fulani. Wakaondoka hali ya kuwa ni muridhini, wanapuuza tena, hafanyi tena kheri. Mtu anaahidi akifika nyumbani akimwangalia ahli yake, watoto wanataka kitu fulani, basi kheri imekatika tena. Sasa mtu ambaye ni mkweli hana sifa hiyo na tabia hiyo. As-sadiqu ma Allah wa ma al-khalq ni yule ambaye atakiwahidi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anatekeleza ahadi aliyoahidi. Walmufuna biahdihim idha ahadu, wanatekeleza ahadi zao wanapoahidi. Wa hadha, Sheikh anasema, na hii min alamati sidqi, ni katika alama ya ukweli kwa mtu. Ikiwa ni jambo la dini umeliahidia alafu ukalifanyia kazi kweli ulivyoahidi, basi wewe unatarajiwa kuwa ni as-sadiq ma Allah. Kama ulimwahidi jamaa utamsaidia, basi wewe ukafanya vile ulivyoahidi, basi watarajiwa kuingia katika hii aya insha Allah taala. Walihadha qala taala wa ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Sheikh akahitimisha maneno yake hivi. Kwa hivyo hapa kuna magrupu yaliyotajwa katika hii aya. Kuna watu ambao ni as-sadiquna ma Allah tabaraka wa taala, kwanza wamesimamisha mambo ya kiitikadi katika elimu sahihi, alafu wakadumu katika ibada zao na misimamo yao, si watu kubadilika badilika. Leo yuko kwenye dini, kesho hayupo. Yeye anaabudu na kuishika dini kwa misimu, akishughulishwa na mambo yake haumuoni tena kwenye ibada, na hajasafiri, yupo katika mji wake. Wallahi kuna watu tuwafahamu huko, lakini wako pia baadhi ya watu wanawafahamu katika mji wetu huu na sehemu zetu hizi, walikuwa na sisi kipindi cha nyuma wakifanya ibada fi kulli hinin, lakini yapita misimu kwa watu wanakatika na ibada. Haina sidqu ma Allah tabaraka wa taala. Uko wapi ukweli pamoja na Allah? Yani uko wapi ukweli wako wa kuzielekea ibada za Allah subhanahu wa ta'ala? Misimamo yako unaiporomosha kwa sababu ya vitu vya kidunia. Unaiuza dini yako, heshima yako kwa sababu ya malengo fania yenye kuisha dunia. Maalasafu wengine wadirikiwa na mauti katika hali hizo, wameshughulishwa na dunia yao. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Mtu ameshughulishwa ghafla, mauti yanamchukua. Sasa jana tuliongea naye bwana hapa. Sasa ihdhar ya abdallah, tahadhari ewe mja wa Allah, usije ukawa katika hawa walioghafilika. Fanjarafu min alibadati wat-ta'at baada ma kanu alaiha, usiwe katika hawa waliokengeuka na ibada baada ya kuwa walikuwa kwenye ibada. La takun mithla fulani, usiwe mfano wa fulani alikuwa akisali, akifanya ibada, ana msimamo, asoma dini ya Allah, baadaye akaacha, akashughulishwa na dunia yake. Haya, umehangaika, umepata 10,000. 10,000 hiyo imekunufaisha nini? Haya, umejenga, sawa. Ehe, umejenga, faida yake na huyo ambaye hajajenga ni nini? Na wewe umekatika kipindi na ibada na kusoma na kujishughulisha na dini yako, kuihudumia dini yako, faida yake ni nini? Kwa hiyo uangalie faida ya kile ambacho umekielekea. Al-Alamatu As-Sa'di ambaye ni shekhe wake Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema katika tafsiri yake inda hadhihi al-aya, akiwataja hawa waliotajwa hapo juu akasema ay almuttasifuna bima dhukira min al-aqaid al-hasana, kwamba ulaika alladhina sadaqu, hao ndio wa kweli pamoja na Allah, kwa maana hao wanaojisifu na haya yaliyotajwa au na hivi vilivyotajwa katika itikadi ambayo ni nzuri, itikadi sahihi iliyojengwa katika msingi wa elimu. Alhamdulillah, kuna baadhi ya watu wamesomeshwa vitabu viwili, kimoja katika masala ya itikadi, anamfahamu Allah, amesomeshwa mathalan Alwasitiya, Aqidatul Wasitiya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Amesomeshwa labda Lumatul Itiqad, amesomeshwa labda Alqawaid Almuthla, amesomeshwa labda At-Tahawiyya au matini yake, matini ya Tahawi sharh yake, au asomeshwa kimoja wapo. Na viko vitabu vingi vizungumzia itikadi, itikadi nini na vipi aitakidi Muislamu. Mfano kitabu cha Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kinazungumzia itikadi ya Muislamu kwa adilla, kimesheheni dalili. Muislamu wasoma kitabu hicho wastarehe kwenye mambo ya itikadi. Sasa Sheikh asema hao waliotajwa hapo juu, ay almuttasifuna bima dhukira min alaqaidi alhasana, wanaojipamba na zilizotajwa katika aqida hapo nzuri, wal a'mali allati hiya atharu aliman, na waliojipamba na matendo ambayo ni athari za iman. Haya, wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, mpaka mwisho hapo. Na wakajipamba na athari ya hiyo imani, kwa sababu athari ya imani na aqida ni wewe sasa ukatoa lillahi, kuwapa maskini, kutoa msaada kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya walimu wa dini na da'wa. Ndio athari za ile itikadi yako. Sheikh anasema ay hiya atharu iman, kisha wakajipamba na yale matendo ambayo ni athari za iman, wa burhanuhu wa nuruhu, na wakajipamba na vitu ambavyo ndio dalili ya kwamba ana imani na ni nuru ya kwamba ana imani. Kisha asema na hao ambao wamejipamba wal akhlaqi allati hiya jamalul insani wal insaniya wa haqiqatul insaniya, tena hao ndo ambao wamejipamba na hizo zilizotajwa hapo juu, yani katika mapambo ya kibinadamu na uhalisia wa tabia za kibinadamu. Mtu akawa ni mkweli, mtu akawa anatekeleza ahadi anapoahidi kwa ajili ya dini yake, anapoahidi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, afanye yale aliyoahidi. Sheikh akasema hao faulaika alladhina sadaqu, hao ndio wale ambao ni wakweli pamoja na Allah, fi imanihim, katika imani zao, lianna a'malahum saddaqat imanahum, kwa sababu amali zao zimesadikisha imani zao. Ukimwona mtu ameasisiwa kwenye itikadi vizuri, kwenye imani vizuri, alafu akayafanya haya mengine, akawa atoa kuwapa watu wa karibu na wasio wa karibu, kuwapa maskini, kuwasaidia maskini na kuwapa wanaoomba, huyu zimepatikana athari za imani. Sheikh anasema kwa sababu matendo yao haya yamesadikika au yamesadikisha ile imani yao. Imani yao imesadikishwa na vitendo, sasa kwamba athari imeonekana ya imani. Kisha akasema wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu, liannahum taraku almahdhura wa fa'alu alma'mura, hao ndio wacha Mungu kwa sababu wameyafanya yaliyoamrishwa, wakaswali, wakatoa zaka. Kuna wengine tangu wameanza kufanya biashara wana mastok, mtu ana duka kubwa, ana hardware kubwa, hajui nani Muislamu. Asema mimi ni Ramadhani, nimezaliwa kwenye Uislamu, hajawahi kujua kitu kinachoitwa zaka. Alafu ni kitu simple, angeenda tu akauliza, bwana, hey, mimi zaka yangu nafanyeje? Ataambiwa bwana, haya, nenda ukavipige, ukavithaminishe vitu vyako, angalie thamani yake vile vitu, ukapiga stoku yako uangalie mwaka umezunguka, haya thamani yake ni shilingi kadhaa, utaambiwa kiwango cha zaka kinaanzia hapa. Kwa mfano kwenye upande wa fedha ukaambiwa gramu 595, thamani yako ya vitu vyako ikifika kwenye kiwango hiki ushaingia kwenye ulazima wa zaka, unabidi utoe zaka, wavitolee vitu vyako zaka ya thamani yake. Lakini mtu hajui kitu kinachoitwa zaka, hafanyi yaliyoamrishwa. Kwa hiyo hao wenye kuyafanya hayo yaliyotajwa hapo, wakatoa zaka, hao ndio almuttaqun, na wakaacha yaliyokatazwa. Ndugu zangu katika imani, suala hili la kuwa wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala ndilo ambalo Litatufanya sisi tuhitimishiwe na yaliyokuwa mazuri. Wallahi, wako baadhi ya watu kwa sababu waliingia kwenye dini hawakuwa ni madhubuti kwenye kuifuatilia dini, wakawa wanafanya ibada kwa misimu, na watu walikuwa wengine ni wa dini. Mwisho wa siku mtu anahama msikitini na kinamdiriki yeye kifo hali ya kuwa hana ibada. Huyu natakana sisi tuwaidhike naye, kwa sababu miongoni mwa alama za as-sadiq ma Allahi, mtu mkweli na Allah tabaraka wa taala, utamuona anahitimishwa kwa idhini yake na fadhila zake Allah, anahitimishwa katika hali nzuri. Yeye afanye ibada, anahitimishwa katika hali nzuri. Ndio maana siku moja bwana mmoja, katika hadithi ambayo ameitaja Imam An-Nasa'i, alisilimu bwana mmoja baada ya kutamakani kwenye akida mbedui, akaenda kwa Mtume sallama akamwambia, mimi nataka nikapambane jihad fi sabilillah. Mtume sallama akaenda naye. Baada ya muda yule bwana analetewa ghanima, ngawira. Anamwambia Mtume sallama, laisa ala hadha ataitu, mimi sijakuja kwa ajili ya hiki unachonipa ya Rasulullah, mimi nimekuja kwa ajili, akamwashiria Rasul sallama, ili mimi nipate shahada. Mtume sallama akasema, ambaye atamsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye nia yake, basi Allah atampa kile alichokitarajia. Kweli yule bwana masiku machache mbele akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na amekatwa shingo yake. Mtume sallama akayataja maneno kwamba huyu amemsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamsadikisha pia. Kwa hiyo unapokuwa mkweli na Allah, mambo yako pia yataafikiwa. Ikiwa wewe utakuwa mkweli na Allah, ima katika ibada zako, kama wewe ni dai, ni shekhe, ukawa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala, kama nia yako ni kufanya dawa na kuelimisha umma pasina ya kujali changamoto zinazokupita katika dawa, changamoto za pesa, changamoto za watu na hujuma na mfano wake, bila kujali haya, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atalisadikisha jambo lako. Lakini kama wewe wafanya kwa sababu ya watu, wafanya ili usifiwe na watu, watu wasipokusifu unakatika na khairi unazofanya. Wako watu wako hivyo, kama anavyosema Alamatul Fawzani, wa minan nasi man idha lam yushajja taraka ad-da'wa. Kuna baadhi ya watu wasipohamasishwa wanaacha dawa, asiposifiwa wanaacha dawa. Msiba adhima. Na wako baadhi ya watu wasiposhajiishwa wakasifiwa hawatoi. Akitoa mara ya kwanza hajasifiwa, watu wanasema jazakallahu khaira. Nataka aambiwe bwana, aisee bwana umefanya vizuri sana, unajua pale kulikuwa hakuna, umekuja wewe, unajua watu walikutaja sana siku ile bwana, inshallah hamna shida, mimi nitakuja pale. Kuna watu wana tabia hizo, asipohamasishwa, asiposhajiishwa hatoi. Na ukitaka akupatie pia mpaka umsifu. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, ni alama mbaya kwa Muislamu anayetafuta kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa sallama alikuwa na masahaba katika moja ya vita alivyopigana, sallallahu alaihi wa sallam wa radhiyallahu anhu sahaba, akapatikana mtu ambaye haachi adui katika maadui wa dini isipokuwa anammaliza na kumuua. Watu wakamtaja kwa kheri, bwana yule, huyu katika watu aljanna, huyu ni katika watu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kufa yule mtu alizungumza maneno akasema, inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli aljanna fima yabdu linnasi wa huwa min ahli an-nari iyadhan billahi tabaraka wa ta'ala. Hakika mmoja wenu anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi tula hayatihi, umri wake wote, maisha yake yote, anaipambania dawa, analingania, anawafundisha watu, anapitia changamoto nyingi, atoa kama ni mwenye kutoa, anatoa lillahi, yani yeye anasema atoa lillah, anatoa mali yake, anawasaidia mafukara maskini, Maisha yake yote dhahira kwa watu wasema yule bwana ni katika watu wa kheri, ni katika watu wa aljanna, fima yabdu linnas fayasbiqu alayhi alkitab, pakatangulia juu yake kitabu akawa ni katika watu wa motoni, akafanya matendo ya watu wa motoni. Hii ndugu zangu katika imani, mara nyingi inakuwa mtu anapokuwa si mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni walioisherehesha hii hadithi, nitanukuu maneno kwa mukhtasari ya wanawachuoni wawili. Wa kwanza ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wa pili ni Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake cha Jami' al-Ulum wal-Hikam. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika al-Fawaid anasema alipoitaja hii hadithi kwamba huyu mtu ilikuweje sasa afanye matendo mema dhahira ambayo iko kwa watu, huyu ni katika watu wa aljanna kwa sababu yale matendo anayofanya aonekane ni mtu afanya lillahi tabaraka wa taala. Lakini shekhe hapa atataja maneno yanayoashiria kwamba ikhlas, panapokosekana ukweli katika mambo na kumsadikisha Allah, kuwa na ikhlas na nia nzuri, mara nyingine yatokea hivi. Anasema rahimahullah taala, bal kana fihi, bali palikuwa pana ndani yake afatun kaminatun, kulikuwa na maafa yaliyojificha. Yani kumbe mtu anaweza akawa afanya matendo ya akhira na kwenye moyo wake kuna vitu vimejificha, vimekita kwenye moyo wake. Wa nuktatun khudhila biha, na palikuwa na alama na vitu ambavyo amesalitiwa kwa sababu ya vitu hivyo. Wallahu almusta'an. Huenda mtu alikuwa anafanya kwa riaa, ataka sifa, asifiwe na watu, afanye ibada kwa misimu tu kwa sababu ya wakati fulani kwake ni mzuri, hakuwa amejitoa lillahi afanye ibada lillah. Mwingine afanya asifiwe, mwingine afanye kiburi, mwalimu wa dini, ni dai, ni shekhe, lakini anawadharau watu. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na sifa hii. Sasa al-alamatu Ibn al-Qayyim anasema palikuwa na vitu na alama mbaya, khudhila biha, amesalitiwa mwishoni mwa maisha yake na vitu hivi, vikadhihiri vile vitu bwana. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuficha vitu fulani, mwishoni mwa maisha yako vikatoka vile vitu, vikakughilibu, vikakushinda, vikadhihiri. Asema fi akhiri umrihi, mwishoni mwa umri wake akasalitiwa. Fakhanathu tilka al-afatu arrahibatu albatina, asema ikamkhini yeye yale maafa alikuwa akiyaficha na yale mambo mabaya alikuwa akiyastiri katika dhahira ya watu. Fi wakati alhaja, katika wakati anahitajia yeye rahma za Allah. Faraja ila mujibi, akarudi katika yale ambayo alikuwa akiyaficha. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna wakati unaweza ukafanya matendo mwishoni kabisa ukaona hali imebadilika. Sasa kuna haja ya kuwa wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali naye anasema akiitaja hii hadithi katika Jami' al-Ulum wal-Hikami, anasema fima yabdu linnas, alifanya mema dhahira kwa watu, lakini jambo alikuwa hivi. Anasema isharatun ila anna batina au isharatun ila batini al-amri yakunu bikhilafi dhalik, ishara ya kwamba ndani ya jambo kwenye moyo wake hapa kukuwa na ile dhahira. Mtu aonesha kwamba katika dawa yake anawapenda watu, anawaheshimu watu, kutana na watu acheka nao mashallah na bibi, lakini dhahira yake iko hivyo, lakini ndani yake sasa ukweli ni kwamba anamdharau fulani, anamdharau fulani, wala hamzingatii fulani, ana kiburi, anawadharau waja wa Allah. Wa anna khatimata su takunu bisababin batina, asema ikawa mwisho mbaya ni sababu ya yale yaliyokuwa yamejificha kwenye moyo wake. La yattaliwa alaiha an-nas, walikuwa hawayaoni watu. Fatilka al-khasla al-khafia tujibu su al-khatima, lile jambo ambalo limejificha kwenye moyo wake ndio limepelekea mwisho wake ukaharibika, mambo yakaharibika mwishoni.
Ndio ukaona wewe ulikuwa kubalika na watu, kuna baadhi ya mambo yakakuharibikia. Maulama wanamtaja mwanachuoni fulani alikuwa anaitwa Abdullah Al-Qasimi, aliritadi iyadhan billah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya ulama wanasema huyu alikuwa ana elimu kubwa mfano wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, bal walikuwa wakimpa laqab, wakimpa nickname ya kwamba huyu ni Ibn Taymiyyah wa zama hizi, mwanachuoni hivi karibuni. Lakini aliritadi mwishoni, aliandika vitabu kutetea Uislamu, baadaye akabadilika akaupiga vita Uislamu, akaritadi yeye mwenyewe, akawa anaandika dhidi ya Uislamu, akavua kanzu, kilemba, akawa ni mtu mulhid, kafiri, mnafiki, baada ya elimu alikuwa nayo kubwa. Baadhi ya ulama wanasema huenda palikuwa kwenye moyo wake kuna alama mbaya kama dharau na kiburi, kuwadharau wenzake, kuwadharau ahli ilmi, kujikweza. Sifa hizi na tabia hizi mara nyingi huwa mwishoni mwa umri wa mtu vinamsaliti vikiwa vipo kwenye moyo wake. Sallamana Allahu wa iyyakum. Sasa ndugu zangu, kuna haja ya kutengeneza dhahira yetu tulokuwa nayo iwe vile vile kwenye nyoyo zetu, tuwe na asidqi ma Allah tabaraka wa taala. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Al-Allamatu Sadi anasema katika hii aya, enyi mlioamini mcheni Allah na kuweni pamoja na wale wa kweli. Asema ai fi aqwalihim wa a'malihim wa ahwalihim, kuweni pamoja na wakweli katika kauli zao, kuweni pamoja na wakweli katika vitendo vyao, kuweni na wakweli katika hali zao za kidini na dawa, kuweni na wakweli. Kisha akasema alladhina aqwaluhum sidqun wa a'maluhum wa ahwaluhum la takunu illa sidqan, ambao yani ambao watakana tuwe mfano wao, tuwe nao, ambao akwali zao, maneno yao ni ya ukweli, ambao matendo yao na hali zao haziwi isipokuwa ni za ukweli. Kisha akasema khaliyatan min alkasali walfutur, ukweli waashiriwa kukosekana juu yao uvivu na kuchoka. Ni mtu mkweli utamuona katika mambo ya wajibu hana uvivu, aendelea, hakuna kuchoka. Kisha akasema hao wa kweli ambao tuwe mfano wao na mithili yao, ambao matendo yao, vitendo vyao, maneno yao, hali zao salimatan min almaqasidi sayyi'ah, yamesalimika na malengo mabaya. Vitendo vyao, maneno yao, hali zao zimesalimika na malengo mabaya na nia mbaya. Mushtamilatun ala al-ikhlas wa niyati salihah, kauli zao na vitendo vyao na hali zao za kidawa na ufundishaji, utoaji, kusimamia dini na ibada zao zimesimamia na kukusanya tabia ya ikhlas, kwamba nafanya lillahi, mimi naenda kusali lillahi, nampa huyu. Kwa nini wampa? Nampa bwana, shika hiki ndugu yangu. Tayari ushafikiria mwenyewe kwamba natoa, Allah subhanahu wa ta'ala aitizame amali hii inayoifanya. Si tayari ushatoa, wiki mbili zimepita, alafu ndo unahudhurisha nia, inshallah na mimi ile kile nilichokitoa kiwa lillahi. Ufanye hilo kabla ya kutoa. Kwa hiyo wenye tabia ya kuwa na ikhlas na nia nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuhitimisha kalima yangu hii, katika aya nyingine anasema liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim, anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, baka alipokuja akasema liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim wa yu'adhiba al-munafiqina in sha'a au yatuba alayhim. Sasa itizame hii aya, liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim, na Allah atawalipa wa kweli kutokana na ukweli wao, wamsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na wamekuwa wakweli na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyotaja hadithi mwanzoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jilazimisheni na ukweli katika hadithi zenu, mkizungumza na wenzenu kuweni wa kweli, fa inna sidqa yahdi ila albirri, kwa sababu ukweli wampelekea mtu katika wema. Ule wema uliotajwa pia ukweli uwe nao, na ukweli mwishoni wa kupelekea katika aljanna. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wa kweli kwa sababu ya ukweli wao pamoja na Allah, ukweli wao na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu sema yu'adhibu almunafiqina insha au yatuba alayhim. Sasa hapa panahitaji pia maelezo hapa, lakini sasa si mahala pake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu wanafiki. Sasa angalia swala hili la kuadhibiwa wanafiki limekuja baada ya kwamba Allah amesema atawalipa wa kweli, kwa sababu kinyume chake ni mtu ambaye afanya matendo lakini kwenye nia yake na moyo wake haiko vile anavyoonyesha. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyinyi nyote, tuweni wa kweli na Allah. Kama tulivyosema, mtu akae chini afundishwe itikadi sahihi, ajenge msimamo wake katika itikadi sahihi ambayo iko ndani ya vitabu. Lakini pia tudumu katika ibada na taa. Tusifanye ibada kwa misimu. Kama ni kutoa, utoe lillahi, usifanye kwa ajili ya watu. Kama unafundisha, fundisha lillahi, jitahidi kutakasa nia yako, hasa katika kipindi ambacho dhahira ya watu wanakukubali, watu wanakutaja vizuri. Watakana ukithirishe kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala na kukimbia vitu ambavyo waweza vikakutoa katika hali hiyo ya ikhlas. Kuna baadhi ya watu wallahi ni sharrun, kuna baadhi ya watu ni wabaya sana, utakana kuepuka. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu unaweza kukaa nao wakawa wanakuambia hivi, wajua shekhe bana, wewe fanya dawa bwana, wajua bwana, wajua. Sasa kuna sura mbili za mazungumzo ambayo anakusudia. Kuna mtu anazungumza hasa hasa katika watu wa dunia, hatukusudii mashekhe na maduati, watu wa dunia. Wakati mwingine mtu anakuja anakuambia, shekhe bwana, unajua ukifanya dawa na nini, unajua dunia itakuja bwana. Wewe shekhe, endelea kufanya dawa, dunia itakuja bwana, utapata nyumba nzuri, utapata gari, utapata nini. Sasa haya maneno haya utakana uyachunge sana, isije ikawa lengo lako ni kupambana kwa malengo ya kwamba uje upate dunia. Isije ikawa wapambana lengo ni kwamba wewe uje upate nyumba nzuri, wapambana ili uje upate gari, kwa sababu kuna watu wasema, shekhe wewe pambana tu, mambo yatakuja, na wewe ikabaki hamu yako wafanya wajitahidi kwa sababu ya haya mambo. Lakini dai, mwalimu ambaye anajitambua, amesoma sawa sawa, anafahamu hizi ni zile bishara tu, lakini yawezekano asilimia nyingi ukaishi bila kupata hivyo vitu. Lakini ukweli wa hivyo unavyodhani kwamba utasadikishwa na muendelezo wako baada ya kuvikosa. Umevikosa alafu uendelee kufanya dawa, kama nilivyosema hapo nyuma. Sababu kuna baadhi ya watu zile ahadi zisiposadikika anaacha kufanya dawa, anaacha kufundisha. Kwa hivyo hawa watu utakana tuwe nao makini. Lakini ukikutana na mwalimu anakuambia wewe fanya hivi vitu vinakujaga tu, maana yake inaweza vija au visije. Lakini watu wa kiulimwengu akija mtu mwenye biashara zake akija kukuambia, akupigia mfano baadhi ya mashehe, unaona kwa mfano shekhe fulani, utajua mashehe wa siasa ana gari nzuri na nini. Kwa hiyo shekhe, pambana wewe, pambana tu, watu watakuja. Sasa wewe ufanya dawa bwana miaka yote, mbona wana watu hawaji? Mwisho wa siku waona bora niingie na mimi mtaani kufanya biashara, watu wenyewe hawatuangalii. Haya ni katika mambo yanayowaghuri vijana, kuwasikiliza watu ambao hawako katika mrengo wa dawa. Yaani sisi tukaa na watu ahlul khair, Allah wajaze kila la khairi, wafanya khairi, wanaojitolea ni watu wanafanya khairi, lakini kuna baadhi ya shura na ushauri usikae ukawasikiliza alafu na wewe ukazama pale. Katika hili nitakana tulizingatie sana, kwa sababu sisi na wao tutofautiana katika baadhi ya vitu, wanaweza kukuharibia hao, kwa sababu asilimia kubwa kwa dai unaweza usivipate hivyo vitu, asilimia nyingi ni kuvikosa hivyo vitu. Si ndio dawa ya Mtume ilikuwa hivyo? Mtume salama amefanya dawa Mpaka anaondoka hana hizo mali ambazo nyinyi mwambia watu Mtume salama labda alikuwa tajiri, labda na hali na sira yaonesha. Na hii ni ili iwe liwazo kwa wengine kwamba kumbe yawezekana kufanya dawa bila hizo mali, lakini waweza kufanya ukapata. Sasa ndugu zangu, tuweni makini na watu ambao tutazungumza nao. Wakati mwingine watu wengine watuletea fikra msikitini, tunaharibu vituo, tunakimbia vituo. Mtu akuletea mifumo ya sekula huko msikitini, anakushauri bwana, unajua shekhe, unatakana 1 2 3 4 ufanye hivyo. Unajua ukifanya hivyo, unajua hata ukifanya hivyo, yaani sasa lazima uwe makini, kwa sababu ya mambo ni ya dawa, yanafungamana na ikhlas, kwa lazima uwe makini. Msikilize azungumze, alafu ukayachekeche, usichukue tu tayari ukafika nyumbani, wallahi watu hao ni mtihani pale msikitini, watu ni kadhaa. Kwa mimi niishie hapa, kama alivyosema Sheikh pale mwanzo, kweli hali iko hivyo, na hata mimi nitamuomba atakayefanya taaliq, atakayekuja hapa kufunga muhadhara afanye ikhtisari kidogo. Jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.